Ndani yake tuna production, ndani yake tuna picha, lakini ndani yake pia tuna media. Upande wa production umeondokewa na mtu wa karibu zaidi. Tamthilia bora kwa sasa kwenye kingamuzi ya DSTV ni Wimbi. Ndani ya Wimbi ndo kuna sauti ya Vaitone ikinogesha ama kuashiria ulipo sasa upo kwenye tamthilia ya Wimbi. Lakini mbele yangu naye miongoni mwa wasanii nguli bora ambao wanafanya vizuri kwenye tamthilia ya Wimbi. Lucy, tunakufahamu nje ya sanaa yako, lakini kwenye tamthilia ya Wimbi wewe ni Jasmine. Pole kwa msiba.
Asante. Kwa kweli msiba hauzoeleki na inapokufika ndo ugumu wake unaweza ukauona. Kwa hiyo kwa rafiki yetu, ndugu yetu, ni mtu ambaye tumekaa naye karibu kwa muda mrefu, Vaitone, anapoomboleza tumeona kwamba ni vyema pia tukajumuika naye ili pia tuwe sehemu ya faraja kwake.
Na kitu kizuri kwamba wasanii wengi ambao mpo kwenye tamthilia ya Wimbi wengi wamefika hapa, lakini wengi wametuma salamu za pole, lakini wewe umewakilisha lile kundi kubwa ambao wamefika maeneo haya. Baada ya kupata taarifa hii kwako kama dada, ilikushtua kwa kiwango gani na kwa ukubwa gani?
Niliumia sana sababu na mimi tayari nilishapitia hali kama hiyo, sababu na mimi mzazi wangu, baba yangu alinitoka. Kwa hiyo maumivu ambayo niliyapata nilihisi na rafiki yangu anaweza kuwa amepata maumivu hayo. Ndio hicho kikanisukuma zaidi kuja kumpa faraja.
Hakika tumezungumza na Madam Johari, naye ametuambia kwamba naye kiatu hichi cha kupoteza mzazi amekivaa, hajakizoea mpaka leo, kinamuuma mpaka leo. Wewe pia unaniambia kama umepata bahati mbaya, naweza kusema, ya kumpoteza mzazi baba. Leo tupo hapa kwenye familia ya Violet akiwa anaomboleza msiba mzito wa kumpoteza mzazi mama. Mimi mwenyewe hapa mtangazaji Isike nimepata kuihisi hii hali, naijua kwa sababu hata mimi nikiwa kijana mdogo nimpoteza mzazi mama. Huyu ni binti, ana karia yake ya sanaa yake ya uimbaji. Unaweza ukampa neno gani la faraja ya kumjenga na kumuinua ili aweze kuruka tena kwenye mbawa zake?
Kikubwa mimi ninachomshauri ni kwamba aendelee kuyaishi yale ambayo mama alimwachia, msingi aliyompa, lakini maisha ni lazima yaendelee pia. Tumwache mama apumzike, lakini sisi tuendelee kupambana. Maana hata kama hayupo na sisi kimwili, lakini kiroho bado atakuwa anaendelea kututazama. Kwa hiyo ili tumfanye awe anafurahi, atuone tunaendelea na mapambano, lakini pia tuendelee kufanya vizuri, tuendelee kuwa na heshima, tufanye vitu ambavyo vitamfanya awe proud hata kama hayupo na sisi kimwili.
Kwa niaba ya wana series ya Wimbi, sasa wewe kwa niaba ya wenzako wote, neno gani kwa familia ya Violet?
Kwa kweli wapo kwenye kipindi kigumu sana. Mimi naomba Mungu wa mbinguni aendelee kuwapa faraja na pia wamwachie Mungu, maana kila kitu kinatokea kwa sababu, na yeye alitoa na yeye ametoa, jina lake libarikiwe.
Wa mama mzazi wa mfanyakazi mwenzetu Violet Barton, ambaye sisi tumezoea kumuita Vaitone, jina lake la upande wa sanaa. Ndiye msanii ambaye yuko chini ya management ya Empire Lokoma Limited, lakini ndiye msanii official ambaye ameweka sauti yake kwenye tamthilia inayofanya vizuri zaidi kwa sasa Tanzania na Afrika Mashariki, tamthilia ya Wimbi ambayo inaruka kwenye kingamuzi cha DSTV kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa saa 4 usiku mpaka 4:30 usiku unaweza kuiona pale. Vaitone amempoteza mama mzazi, lakini tunaye director. Huyu ndiye mtu ambaye anatengeneza kazi zote ambazo tunaziona za Vaitone. Kwanza pole kwa msiba wa mama mzazi wa msanii wako, lakini pili nataka utuambie namna ambavyo jambo hili limekutikisa baada ya kusikia taarifa hii. Karibu, jina lako nani?
Na mimi naitwa Goodluck, kwa jina la director natumia kama Director Kandosa from Empire Lokoma. Mimi ndo DOP, Director of Photography wa series zote za Empire Lokoma na ni mfanyakazi wa Empire Lokoma.
Tayari Violet mwenzetu anaweweseka kwenye kilio cha kwikwi cha kumpoteza mama mzazi. Wewe unafanya naye kazi muda mrefu na mfahamu vizuri. Kwako unaweza ukazungumza maneno gani ya kumpa nguvu kama faraja ili aweze kusimama imara na aweze kuendelea kwenye ndoto yake ya muziki?
Cha msingi mimi kwanza nampa pole kama msanii wangu na kama mtu wake wa karibu pia.
Vaitoni mama yake toka anaumwa tunawasiliana naye kama ofisi pia. Ananiambia bwana mama amefikia hivi, hadi mama yake anatoka Mbeya anakuja Dar, tunawasiliana naye hadi mara ya mwisho amenicheki asubuhi. Asubuhi ndo ameniambia kwamba akanipa hiyo taarifa ya mama yake amefariki. Nilipokea kwa ukubwa kwa sababu najua tatizo kama hilo la kufiwa ni tatizo kubwa, tena hasa kufiwa na mama. Kwa hiyo mimi nazidi tu kumuombea apate nguvu, apambane hadi ampumzishe mama yake vizuri na arudi ili maisha mengine yaendelee.
Tumezungumza na baba mzazi wa Vaitone. Katika mengi aliyozungumza, ametoa mkono wa pongezi kwa ofisi Empire Lokoma Limited, namna ambavyo wamesimama na binti yao tangu mama anaanza kuumwa mpaka mama anakuja Dar es Salaam, lakini pia amefurahishwa na amefarijika sana kwa namna ambavyo ofisi imefanya kazi na Vaitone hasa kipindi hichi cha kuumwa na msiba wa mama. Kwako hili ukisikia familia ya mfanyakazi mwenzako inatoa mkono wa pongezi kwa uongozi wa ofisi yetu kwa jumla, inakupa nguvu kwa namna gani?
Inanipa nguvu sana kutokana na inaonyesha kampuni yetu inajali sana wafanyakazi wake, na mimi naishukuru pia kampuni yetu kwa kuwa kila tatizo linalotokea kwa mfanyakazi wao kuwa namba moja au kuwa kipaumbele zaidi. Na niwaambie tu viongozi wetu wawe na moyo huo huo, wazidi kusaidia vijana wao linapotokea tatizo wapambane nalo, hilo tu.
Ya Lokoma Empire tayari kuna zizima msiba mzito baada ya taarifa ya mfanyakazi mwenzetu Violet Barton ambaye sisi tumezoea kumwita kama Vaitone, msanii wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, lakini pia huyu ni msanii wa ambaye yuko chini ya management ya Lokoma Empire Limited. Taarifa ulivyopata kusikia kama mwenzetu amepoteza mama mzazi, ulipokea kwa masikitiko ya kiwango gani?
Da, lazima upokee kwa masikitiko, unajua kufiwa na mama ni jambo kubwa sana. Kwa nilijisikia vibaya, nika feel kama ndo mimi. Ile tatizo ni jambo kubwa, ndo maana hata sasa hivi tuko hapa ili kuja kumfariji mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu. Ni jambo kubwa sana unajua kufiwa na mzazi.
Vaitone pamoja na wafanyakazi wenzetu ni rafiki nje ya kazi tu. Amepoteza mama, haijawahi kutokea mbadala wa mama kwenye maisha ya mwanadamu yoyote. Ni binti mdogo pia, ana kipaji kikubwa cha sanaa yake. Unaweza kumpa maneno gani ya kumtia moyo ili aweze kuamka tena na kutazama mbele ili aweze kupigania ndoto zake?
Yaani hapo cha kumsihi tu ni kwamba ajitahidi kusahau kwa haraka ili aweze kupambania malengo yake. Ni kifo kipo tu. Ni kifo kipo, kwa cha kumsihi ni achukulie tu ni kitu cha kawaida kwa sasa, maana ndio ishatokea msiba wa mama. Japokuwa ni ngumu tena ukiangalia ni mwanamke na yule alikuwa karibu sana na mama yake, na kila unapokaa ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana mama yake, ila hakuna budi, unajua kifo kishatokea, kwa ni muhimu sana asahau na focus za vitu vingine zaidi.
Tulikuwa tunazungumza hapa na Madam Johari, akasema kwamba yeye amewahi kupita kwenye hii hali ya kumpoteza mama, na alichoweza kusema kwamba haijawahi kuwa rahisi. Lakini tumezungumza na baba wa Vaitone, Violet, ametoa heshima kubwa sana kwa Empire Lokoma Limited kwa namna ambavyo wanaishi na binti yao. Hii ukisikia mzazi wa rafiki yako, mfanya kazi mwenzako anarudisha maneno ya busara kwa Empire Lokoma, inakupa nguvu kwa kiwango gani?
Of course Lokoma kwamba ni familia, yani Lokoma nje ya kuwa wewe ni mfanyakazi, ila ukitokewa na jambo, sio msiba tu, jambo lolote lazima watakuwepo. Kwa hiyo kikubwa tunafanya kazi sehemu ambayo wanatujali. Yani hichi ni kitu cha kawaida sana, sio kwamba kwa Vaitone, ni watu wote wakuta matatizo. Kama ni mfanyakazi wa Lokoma, hata kama ni nje ya Lokoma, Lokoma lazima itakuwepo, especially kama boss, yani ni lazima awepo.
Tupo kwenye kipindi kigumu kama ofisi ya Empire Lokoma Limited. Tumepoteza mama wa mfanyakazi mwenzetu ambaye tunafanya naye kazi kila siku. Kwako imekugusa kwa kiwango gani kuona mwenzetu anapita kwenye kipindi hichi cha kumpoteza mama mzazi? Jina lako nani?
Naitwa Omari Simbano, ni production manager wa tamthilia Wimbi na Luka DSTV. Kwa taarifa hizi kwa kuzipata kama mfanyakazi mwenzetu alichokipitia, kusema kweli ni maumivu. Binafsi ni taarifa ambayo tumeipata usiku, imetushtua. Ukiangalia kazi anayoifanya Vaitone ni kazi kubwa vile vile, unaposhirikiana naye anavyotengeneza soundtrack kwa ajili ya tamthilia yetu. Kwa sasa kinachopelekea moja kwa moja, yani Hakuna namna, lazima tushikamane naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli yake. Basi na sisi hatuone kwamba ni watu ambao sio tukiwa kazini tu ndio tuko pamoja, hapana. Mama ni wetu sote, kwa sababu maisha ya Tanzania, mama mtu ni mama yako pia. Anaweza kukuta ukafanya kosa njiani akakuadhibu vile vile. Yeah, kwa hiyo sasa hatuna budi, ni mama yetu katutoka, ikatubidi hatuna budi tufike hapa.
Vaitone ni ukiacha tu kuwa ni msanii, mfanyakazi mwenzetu, lakini pia huyu ni binti mdogo. Kupoteza mzazi mama maana ni nguzo muhimu kwenye maisha. Unaweza kumwambia nini neno la faraja wakati huu anapita kwenye kipindi kigumu?
Neno la faraja ni kumwambia Vai kwamba asikate tamaa. Tayari kazi ya Mungu haina makosa, hatuna budi, ni binadamu wote tutapitia. Leo imeangukia kwake, jana iliangukia kwa mwingine, kesho kutwa itaangukia kwangu. Kwa hiyo ni swala inabidi tukubaliane nalo.
Bwana, mimi naomba niseme nashukuru kwa nafasi ya kupata nafasi ya kuzungumza na wewe.
Asante sana.
Tupo kwenye lindi la msiba mzito. Violet Barton ambaye sisi kwetu tumemzoea kwa jina la Vaitone amempoteza mzazi mama, nazungumza mama mzazi kabisa. Kwako umepokeaje hili taarifa nzito kama hii kwa mwenzetu, lakini pia nini ambacho unaweza kumwambia Vaitone? Jina lako nani?
Kwa jina naitwa Musa Chagula, ni mmoja kati ya staff wa Vaitone, pia ni mtu wa light na assistant design katika kampuni ambayo tupo naye Vaitone. Swala hili ni zito, ni kubwa sana, tumelipokea kwa ukubwa sababu ile ni familia, kwa hiyo ile ni mama yetu. Kwa sisi kama wenzake, yani tumepatwa hofu kubwa kwamba manake yule ndo kwanza anakuja katika tasnia ya music. Sasa amepata matatizo, kwa hiyo sisi kama ndugu zake inabidi tumfuate, yani kwa popote pale anapokanyaga na sisi inabidi tukanyage. Kwa hiyo kapata msiba mzito na sisi tumefika hapa, umetugusa wote, yani kampuni pia na mashabiki zake pia. Ya, hili jambo ni kubwa sana kwa upande wetu.
Neno kwa familia ambayo tayari imempoteza mama, lakini neno pia kwa Vai baada ya kuwa hana mama, ni nini ambacho unaweza kumhusia ili aweze kuwa imara, aendelee na kila kitu anachokifanya?
Kwa upande wangu mimi naweza nikazungumzia kwamba kila kitu kinachotokea kinapangwa na Mwenyezi Mungu, na katika maandiko ya Qur'ani ameandika kullu nafsi dhanika fil maut, yani kila nafsi itaonja mauti wake. Kwa hiyo kwa upande wake Vaitone ni kwamba aone kama ni njia katika mtihani ambao amepitia, kwa akaze moyo, aone kwamba ili swala ni limepita, apambane, aongeze kuongeza juhudi katika kitu anachokifanya na kila kitu kitakuwa sawa kwenye upande wake.
Asante.
Sisi kama wafanyakazi tunampa pole, naamini tutampa wakati mzuri kwenye kipindi hiki kigumu na kumfariji ili aweze kufarijika katika kipindi hiki kigumu. Tuko naye bega kwa bega na ndio maana tuko hapa. Ndio.
Kwake Violet, kama Violet mwenyewe ni kijana, ni binti mdogo bado, naamini hili ndio tukio ambalo litamtikisa sana kwa wakati huu. Yeye unamwambia nini mwenyewe kama Violet, kama binti mdogo?
Mi cha kwanza nachoweza kusema kwamba yuko kwenye kipindi kigumu, azidi kumuomba Mungu na kuomba na azidi kujifariji, kwani ni sehemu ya maisha, ya mapito ya maisha. Kwa hiyo na sisi wafanyakazi wenzake tutazidi kumsupport katika kipindi hichi kigumu ili asiwe mnyonge.
Koma, na huyu anaguswa moja kwa moja na kile kionjo cha wimbo wa Wimbi kwa sababu Violet ama Vaitone yeye ndo alipata kukiimba. Nana, kwanza pole sana kwa kumpoteza mama yetu wa rafiki yetu mwajiriwa mwenzetu, pole sana.
Asante.
Kila nafsi itaonja umauti, lakini hakuna mwanadamu ambaye anazoea msiba. Mwenzetu amempoteza mama sasa. Wewe upo hapa, una nini la kumwambia kuelekea kipindi hichi kigumu kwake?
Mi tu kusema ukweli namuombea Mungu ampe nguvu. Kwa kweli ni msiba mzito sana. Yaani msiba mzito sana yani. Ni kiatu kikubwa sana ambacho amepewa. Sio rahisi kwa kila mtu kukivaa, lakini inabidi akubaliane na hiyo hali tu. Tumuombee mama apumzike kwa amani. Mungu amtie, kikubwa ni Mungu amtie nguvu. Sababu kipindi hiki anaweza akapitia mambo mengi sana magumu, akajihisi labda mpweke. Kwa hiyo Mungu tu amtie nguvu kwenye kila ambacho atapitia.
Pole sana.
Asante.